Gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa iliyotufikia hivi punde kutokea huko nchini Liberia, katika mji mkuu wa Monrovia, watu takriban 29 wamepoteza maisha baada ya kukanyagana kwenye kusanyiko la maombi katika mji mkuu huo wa Liberia. Polisi wanasema idadi ya vifo huenda ikaongezeka. Msemaji wa jeshi la polisi la nchi hiyo Liberia, Moses Katan, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba idadi ya waliofariki huenda ikaongezeka kwa sababu baadhi ya waliojeruhiwa wamo katika hali mbaya. Kati ya waliofariki kuna watoto 11. Vyombo vya habari vinasema kuna utata kuhusiana na maelezo juu ya kusanyiko hilo la kubwa la mchungaji Abraham Kromah. Na hiyo ndo taarifa kutoka huko nchini Liberia katika mji mkuu wa Monrovia, ambapo imeripoti watu 29 wamepoteza maisha kwenye mkanyagano wa maombi ambao ulikuwa unafanyika na mchungaji Abraham Kromah kutokea huko nchini Liberia, na watu takriban 29 wamepoteza maisha katika mkanyagano huo wa maombi. Na katika taarifa hiyo jeshi la polisi pia nao limethibitisha kutokea kwa vifo hivyo vya watu 29 na kusema kwamba wengine wapo katika hali mbaya ambayo idadi yao inaweza ikaongezeka, lakini katika watu hao 29 wapo watoto 11 ambao wameweza kupoteza maisha katika mkanyagano huu wa maombi uliotokea huko Liberia. Kwa hiyo tutakuletea update nzima ya habari mbalimbali zitakazotokea ndani na nje ya Tanzania na tutakufikishia hapa hapa kupitia hapa hapa 2GENDAH TV. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.